Hi guys, welcome on my channel. In case you are new here, tafadhali usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment. Oh, niko na mtoto hapa ana vurugu, sijui kama tutasikilizana. Maana kile nikitaka kurekodi unakuta mtoto yuko hivi, kila nikitaka kurekodi unakuta mtoto anataka hichi. Samahani, jua sijui nini inamchoma hapa mwanga, naona wadirisha kule. Hebu imba. Piga makofi. Naona kafurahi mwenyewe anajiangalia kwenye kamera anapiga makofi. Wacha we. Jamani, ndugu zangu, mko poa? Mimi kwa upande wangu namshukuru Mungu niko poa, naendelea vizuri. Nimeamua kuja hapa kuzungumza na nyinyi kitu ambacho ni muhimu mtakuwa mfahamu, kwa sababu watu wengi ambao wanaenda nchi za Kiarabu wamekuwa wakisikia mambo mabaya mabaya. Mwingine anasema nasikia kule watu wanaua, nasikia watu sijui wanapiga, nasikia watu sijui wanafanyaje. Stori nyingi ambazo tumekuwa tukizisikia. Lakini pia hatujui sababu zinakuwa ni nini. Sababu ni sisi wenyewe au sababu ni wao au ni kitu gani, hatuelewi. Lakini mimi niko hapa kukuambia wewe Mtanzania mwenzangu ambaye unatakiwa unapoenda kule, tutarekodi kweli hapa jamani. Bill, please. Unapoenda kule we mwenyewe uwe umejiweka vizuri. Ninavyosema kujiweka vizuri, yani kabla wao hawajawa wazuri, jitahidi na wewe uwe hatuwezi kurekodi. Serious. Jamani, hatuwezi kurekodi. Maana kwa hali hii mara achukue hichi, mara afanye nini. Hebu kaa kwanza hapa. Kaa kwanza hapa chini. Kaa kwanza hapa. Kabla wao hawajawa wazuri, jitahidi kwanza wewe uwe mzuri kwao, ili kuepukana na hizi changamoto ambazo tumekuwa tukizisikia, mtu amepigwa, ameuawa, amefanya nini. Kuna story ambayo nataka niwaletee hapa. Kuna mtu amefanya ni kitu ambacho ni cha hatari kiukweli. Huyu dada sijui ndio vile labda kwenye magrupu watu wanadanganyana kwa ukitaka kusafiri tumia njia hii watakusafirisha, au ukitaka kufanyaje tumia kitu hichi, Waarabu wanakuwa wanaogopa. Labda wengine wanakuambia wewe ukiona umechoka kazi unataka kuondoka, wewe jifanye kama una mashetani ili waogope, au sijui kitu gani, jifanye hivi na hivi. Jamani, kuna vitu vingine vina hatari. Unaweza ukatumia hiyo njia alafu kakuletea matatizo. Wewe unaning'ata. Unaning'ata. Unaweza ukapata matatizo. Kuna huyu dada ambaye yeye ametumia hiyo njia, yani nikiangalia ni njia tu ambayo alikuwa anaitumia ili aweze kusafiri au aweze kurudishwa nyumbani. Kwa sababu, na kitu ambacho nataka niwaambie kabisa, nyumba nyingi za Waarabu zina kamera. Nyumba nyingi za Waarabu zina kamera. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna plan ambayo wewe unaipanga, usijue pale unapoanza kupanga movie yako, unasema kama movie, unatengeneza mpango wako na nini mpaka uwe na kila kitu kikamilike. Wao wanakuja kuangalia kwenye kamera, hii story ilianzia wapi, alifanyaje, alifanyaje, mpaka mwisho wanapata majibu, wanagundua kuwa ulikuwa unatengeneza story. Iko hivi, huyu dada yeye alikuwa anaosha vyombo jikoni. Baada ya kuwa anaosha vyombo jikoni, akajikata na kisu. Yaani alitafuta njia jinsi ya kufanya. Akawaza, naona akapata hiyo njia kuwa nikijichinja hapa nikishakuwa nina damu au watu wataogopa hivi na hivi, nitawatishia na kisu alafu watanisafirisha. Alikaa akatafakari, akatafuta kisu, akapata kisu cha kwanza, kila kitaka kujikata hivi hakikati, kila kitaka kufanya hivi hakikati. Akaenda kutafuta kisu kingine. Alipoenda kutafuta kisu kingine akapata. Kumbukeni hii story ninavyozungumza ilikuwa inaonyesha kwenye kamera jinsi alivyoanza mpaka anakuja kufanya hilo tukio. Akaenda kuchukua kisu kingine kwenye chumba chake mwenyewe, akaingia, kila kitaka kujikata kule anaona sijui anashindwa na nini, akatoka akaja kujikatia hapa nje, tuseme kama kwenye uwani hivi tunaita. Basi kwa sababu chumba chake yeye ni cha nje, cha chini, yani cha nje pembeni. Akajikata pale alivyokuwa tayari kashajikata hivi kwenye mkono sehemu damu inamwagika na kile kisu, akatoka anakimbia mpaka chumbani kwa madam. Sasa tuulizane maswali. Uweke komenti yako hapo katika hichi ninachokizungumza, maoni yako namaanisha. Kama mtu umejikata kwa bahati mbaya, ulikuwa hujakusudia labda kuwachinja wao au kuwatisha wao, alitoka anakimbia na kile kisu mpaka chumbani kwa madam, akafungua mlango kwa spidi akaingia. Huyo naona anataka kuanguka, ndio maana anahangaika. Alipoingia kule chumbani kwa madam, yule alikuwa kalala. Madam anashtuka, anaona mtu ana kisu.
Madam anastuka, anaona mtu ameingia ana kisu mkononi na anavuja damu kama hivi kwenye mkono. Madam kabidi aamke, yule madamu wake akaamka akasimama. Ui, jamani nachinjwa huku, akapiga kelele, watoto wake wakatoka ambao walikuwepo. Baada ya kutoka hao watoto wake, nini mama? Yule mfanyakazi ndo akaachia kisu chini akiwa yeye anavuja damu. Wale watoto wakasema, nini? Wewe mfanyakazi una nini? Kwani kuna kitu gani? Haongei kwa sababu hawezi kufahamiana nao, kwa sababu ndo kwanza kafika mgeni, hajua ajitetee vipi. Yule mama mbio akapiga simu polisi. Kupiga simu polisi, polisi ikaja. Baada ya kuja, mimi nikapigiwa simu kutaka kuzungumza naye yule mtu kwa Kiswahili anifahamishe imekuwaje imekuwaje. Sasa ambapo nataka nini, yani mimi na nyinyi tupeane ushauri na tuambizane na mtu aweke comment yako hapo, ni pale ambapo wewe mfanyakazi kama ulikuwa huna nia mbaya na wale watu, unakimbia na kile kisu unaingia kwa madam, aidha labda unaomba msaada ili akupe ile plasta au labda akupe dawa au nini. Huwezi kuingia na kile kisu unakimbia ukafungua mlango. Hey, Billy, please. Huwezi kuingia kule ndani na kisu na unakimbia kwa madam ukafungua mlango. Yaani lazima utagonga, kwa ninavyofahamu mimi utagonga Billy, shh, shh. Jamani, sijui kama tutaelewana vizuri. Huwezi kuingia kwenye kile chumba huku unapiga makelele yani ukaingia tu hivi kimya kimya bila kupiga makelele. Ni lazima kule nje waongeza kuita, akasema madam, nimejiumiza huku, nataka plasta au nataka hichi. Angeweza kuzungumza hivyo, lakini yeye hakufanya hivyo. Alifungua tu mlango, yule madam akaamka, anajua anataka kuchinjwa yani. Kwa hiyo ndugu zanguni, huyu ananiumiza. Ndugu zanguni, unavyoona unatafuta njia ya kutaka kukimbia, hebu kwanza nimeweka kule mtoto ili nikamilishe hii video. Kama unaona wewe unatafuta njia ya kusafirishwa, usitumie njia hiyo, ni mbaya. Kwa sababu pale ninapomuuliza yule mfanyakazi kuwa imekuwaje mpaka ukafanya hivyo, kwani ulikuwaje? Maana yake anavyoulizwa vipi, kwani anasema mimi sielewi, yaani sijui imekuwaje. Unaona, mimi namuuliza kwani imekuwaje mpaka ukafanya hivyo? Je, ulikuwa unatafuta sababu labda ya kusafirishwa au una changamoto yoyote ambayo unapitia hapo, au ulikuwa unafanyaje? Anasema mimi sielewi, nilikuwa naosha vyombo nikajiona tu niko chumbani kwa madam na natiririka damu. Namwambia hii nyumba ina kamera, yani hiyo nyumba wameangalia kila sehemu, wamekuona vizuri kabisa, yani tangu mwanzo mpaka mwisho vile unanyata unafungua mlango wa madam. Ndugu zanguni, kuna vitu unaweza ukatumia au kuna njia unaweza ukatumia ya kujitetea, au labda unataka kurudi nyumbani, hutaki kazi, lakini usitumie njia ya kushika kisu eti unajichinja au unakwenda kuchinja chochote, yani kitendo ambacho kinaitwa kisu, kwa sababu angeweza kupewa kesi ya kuua, alafu ukajikuta umefungwa kwenye nchi ya watu kwa kosa utetezi, familia yako ikabaki inahangaika, huyu mtu anaendaga Uarabuni akapotelea huko huko, huyu mtu hivi aliacha watoto, alifanya hivi. Kwa hiyo please, please, please guys, kama una changamoto tafuta solution ya kutumia ambayo utaondoka kwenye ile sehemu kwa mazingira salama, pasipo kutumia njia ambazo ni mbaya zitakazoleta matatizo kwako wewe na familia yako, kwa sababu huyu mtu hakuwa anateswa ila tu kazi, kwa sababu nafahamu mwanzo ni mgumu. Mtu yoyote mwanzo anapofika sehemu kwenye nyumba ya mtu unapata tabu kwa sababu hujazoea na nini na nini. Kwa hiyo ni ugumu ulikuwa wa kazi na kuto kukubali yale matokeo na kukubali ile kazi. Kwa hiyo please, please guys, narudia tena, una changamoto yoyote usitumie njia za kushika kisu kwenye nyumba ya mtu, kwa sababu nyumba nyingi zina kamera. Watachukua ile video mwanzo mwisho, tangu umeanza mpaka mwisho, kuja kukutwa na tuhuma za kuwa ulitaka kuua au ulikuwa unakusudia sijui kuua, au unajikata wewe mwenyewe kisha unaenda unasema jamani watu wamenikata. Maanake alivyokuwa anazungumza kuwa mimi sijui, nimejikuta tu niko chumbani kwa madam natiririka damu. Ina maana unatengeneza tukio kuwa walikuchukua wakakupeleka chumbani wakataka kukuchinja. Na wakati ile kamera wakichukua wakiangalia picha, umeanza huku ukachukua kisu ukataka kujaribu kujichinja, ukaona akichinja, ukachukua kingine ukajaribu tena ukajikata, alafu unafungua mlango taratibu kwa madam unaenda Kuingia na umeshika kisu na ukiwa na damu, kitu ambacho ni cha hatari mno. Umejikata, unaomba msaada kwa madam, gonga mlango wake, madam, nimejiumiza huku, naomba nisaidie hivi. Huwezi kuzungumza kwa sababu wewe hujajua Kiarabu, hujajua lugha yake. Gonga mlango, atafungua. Akifungua ataona unamuonyesha mkono una damu, anajua jinsi ya kukusaidia, aidha kukupa tishu au kuchukua kitu akakufunga au akafanya hivi. Lakini unatafuta sababu ya kusema nataka kusafiri, kwa hiyo unachukua kisu unajichinja, au watu wakiona damu hivi wataogopa ndo anisafirishe. Yaani ni hatari, unajitengenezea hatari, hatari, hatari. Huyu mtu, huyu dada, kama angekuwa hana mtu anayemfahamu yule bosi, sitaki kuongea vitu vingi, lakini huwezi yani ni hebu tuzungumze kwanza. Kama huyu binti hafahamiani na mtu, labda kwa mfano yupo kwa yule bosi, hawamjui watu, na yule bosi kampata tu alikompata tu, sanaweza hata watu wakakumaliza hivi hivi kimya kimya tu, kwa sababu huna ushahidi, hamna mtu anaowajua wao. Kwa hiyo tafadhalini, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu ambao mko Arabuni, unapofanya kazi kwenye nyumba ya mtu, kwanza ukumbuke na tahadhari yako mwenyewe kuwa je, hii njia ambayo nataka kutumia itanisaidia au itaniletea matatizo? Yaani fikiria kabla ya kutaka kufanya lile tukio. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwafahamisha ndugu zangu ni kuhusu hilo jambo, kuwa nimekuwa mara nyingi nikiwaambia watu jamani, kwenye kazi, nendeni kwenye kazi, fanyeni kazi, fanyeni kazi. Kwa hiyo hata hili imebidi pia niwaambieni kwa sababu ni kitu ambacho hatari. Hatujui huyu mwenzetu kingemkuta nini. Thank you so much guys kwa kuwa na mimi siku zote hapa. Usisahau kusubscribe tafadhali. Usiangalie tu video pasipo kuweka neno like. Haikupunguzii muda. Bonyeza like, bonyeza subscribe.